Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA kimeendelea kufanya uchechemuzi wa kuhamasisha ushiriki wa wanawake katika siasa na uongozi pamoja na kuondoa au kupunguza ukatili wa kijinsia chini ya mradi wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wanawake UN-Women. Mradi huu ulikutanisha wadau wa makundi mbalimbali, miongoni mwao ni machifu, viongozi wa dini, viongozi wa kimila na wanahabari. Chifu Mkuu Mazengo wa Kanda ya Kati Dodoma alikuwa miongoni mwao, na hapa anaeleza namna alivyofanya kazi na jamii yake kwa muda wa mwaka mmoja wa utekelezaji wa mradi huo.
Kazi ya chifu ni mafiga matatu. Mafiga haya ni kama chifu mwenyewe, dini na serikali. Haya mafiga matatu yote yana kazi moja. Chifu anakemea maovu yote, lugha chafu, penye mpasuko. Chifu anajenga jamii ambayo ipo chini yake kuwa na usawa. Yale maovu ambayo chifu anakemea, yale mazuri ambayo chifu anayaendeleza, dini ndio hayo hayo ambayo na yenyewe inakemea na kuendeleza. Serikali nayo hiyo hayo hayo. Baba asipotoa ridhaa hakuna kinachofanyika, na ndiyo maana nilikusanya machifu 34 kwanza kuwapa elimu hii ya mwanamke. Nikawatolea mifano wanawake ambao wapo madarakani, akiwepo rais wetu, wapo mawaziri, wapo wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, hawa ni wanawake. Kwa hiyo wanawake wana haki, na baada ya kuwaelimisha na kuyapokea haya ambayo nilikuwa nimewapa, hapo ndipo ilipoanza kuzagaa kwenda kutoa ripoti kwamba wanawake wanaweza kugombea katika hizi nafasi. Si kugombea tu, hata katika mambo ya mirathi. Mume amefariki, ana haki kugombea ana haki ya kusimamia nani mirathi ya familia na mambo yote ambayo mwanamume anaweza kuyafanya hata mwanamke anaweza kayafanya. Hii elimu ndivyo nilivyoitoa, na kila baada ya muda unaponirejeshea mrejesho ya mapokeo ya sehemu zao, nashukuru kila mmoja nayo anaponitumia taarifa ni kwamba kuna mwelekeo mzuri ambao unaupata. Sikuishia hapo tu, hata kwenye kata yangu ambayo nimezungukwa na kata karibu tano, nikaanza kuulizana kwenye kata ile zile tano ni wanawake wangapi ambao wamegombea katika nafasi ya uongozi, kwa mfano kwenye kata viti maalum, ikaonekana hakuna hata mmoja. Na baada ya kuulizana sababu ambazo zinazofanya kitendo kama hicho, ni moja ya sababu ni kwamba wanaume walikuwa hawajatoa ridhaa kwa wale wanawake husika ambao wanaweza wakagombea na wakapata nafasi. Kwa hiyo tulijaribu kuanza kuelimishana na kuwaelimisha wanaume kwamba waone kwamba wanawake wana haki sawa kama watu wengine. Na sisi tukasema lazima na sisi tupate kipaumbele, tupate wakina mama ambao wanaweza wakaiendesha Dodoma ikaonekana kwamba wanawake wanaweza. Kwa hiyo kwa haya machache mimi ndivyo nilivyotumia njia ya kuweza kuelimisha wanawake wanaweza.